Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ya mtazamaji, ni Flora akiongea kutoka DDF Herbal Clinic, lakini pia ndani yake kumbuka kuna Nifo Product ambayo iko chini ya Nitetee Foundation. Tunafanya mambo mengi bado ya kuhudumia jamii. Kumbuka kwamba tuna kituo cha kulelea watoto ambao watoto hawa wanahitaji nguvu yetu ili waweze kwenda msalani, lakini pia waweze kwenda shule, lakini bila kusahau afya zao ziko kwenye mikono yetu na sisi ndio tunawatumikia. Namshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameendelea kutulinda na kutuweka chini ya amani ambayo amani hii wengine wanaitafuta na wanaikosa. Lakini kupitia mama yetu, rais wetu, kiongozi wetu, ni mentali wangu mimi hapa Mama Samia Suluhu Hassan, nakwambia mama, tuko wengi ambao tuko nyuma yako. Mbali na Mama Samia kuna wale watendaji wake ambao ni mawaziri, manaibu waziri na viongozi wa serikali. Napenda sana kuambia kwamba kazi yenu inaonekana. Naenda moja kwa moja kwa dada yangu kipenzi Dorothy Gwajima ambaye amekuwa sisi tuko chini yake. Ni mama ambaye ukimpigia simu saa 6 za usiku, saa 8 anapokea na anakusaidia kutatua tatizo lako ambalo aidha mtoto amefanyiwa ukatili au yoyote aliyefanyiwa ukatili na iko chini yake anaitatua hapo hapo. Lakini ni waziri wa tofauti zaidi kwa sababu tumekuwa tukiona kila waziri, naibu waziri, viongozi wako kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni wachache ambao wamekuwa wakiona kile ambacho kimedondoka kwenye mtandao wa kijamii na kiko kwenye mikono yake, kwenye sekta yake, kwenye wizara yake, na akakifanyia kazi kwa haraka kama ambavyo anafanya Dr. Dorothy Gwajima. Dr. Dorothy Gwajima, ukiposti mtoto amefanyiwa ukatili wa aina yoyote, kwanza anakufuata inbox na anakuuliza umefikia wapi kuhusiana na huyu mtoto aliyefanyiwa ukatili. Lakini hamalizii hapo, anakuja kule kwenye ukurasa wako aidha wa Facebook, Instagram au YouTube, anakwenda pia kuandika neno pale kwamba hili nimelipokea na linafanyiwa kazi na utaratibu utakaofuata tutawajulisha. Kwa hiyo ni waziri wa mfano, na mimi nimesema nitakuwa namuongelea kila siku kutokana na kile anachokifanya. Lakini mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru kwa kuona nguvu ya Jokate ambaye umekwenda kumweka kuwa kiongozi, katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania UWT, na sasa amekwenda kuwa tena zaidi ya kile ambacho ulikuwa umempa kama ukuu wa wilaya. Nasema wanawake tunaweza, wanawake ni jeshi kubwa, wanawake tusisubiri mpaka uwezeshwe na mwanaume. Wewe mwenyewe jisimamie, alafu weka mbele uthubutu wako, utatoboa tu. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, ninazungumza na Dr. Elizabeth Kilili ambaye niko naye, lakini zaidi tunakwenda kuzungumza mambo ya kijamii na zaidi tutazungumzia pia mambo ya afya yako wewe na familia yako kwa ujumla. Ya mtazamaji, nimekwambia niko na Dr. Elizabeth Kilili na yuko pembeni yangu hapa. Ni dada, ni mama, ni mlezi, ni mkurugenzi ambaye ngozi yake na umri wake ni vitu vikubwa viwili tofauti. Tutazungumza naye mengi. Ni dada ambaye amepita kwenye mapito magumu sana, lakini amejisimamia, na nakumbuka mara nyingi nilikuwa nikizungumza naye ananiambia hakuna dawa kubwa kama kimya Flora, na kimya yake imekwenda kuzaa matunda makubwa sana. Huyu ni mkurugenzi wa Top TV. Kwa wale mnaofuatilia, najua hapa pia tuko hewani kupitia Top TV ambayo imekwenda inapasua anga na inatoboa sehemu nyingi na wengi wanaiona kupitia ving'amuzi tofauti tofauti. Atatuambia yeye mwenyewe. Karibu sana Twin.
Asante sana mzima.
Nakupenda alafu nakupenda na zaidi.
Mimi nakupenda zaidi ya jana.
Na katika watu ambao wamekuwa wakija kwenye maisha yangu, wewe ni mmoja wa mfano. Na nasema ni mmoja wa mfano kwa sababu unajua ni marafiki wachache ambao unapopata tatizo anaacha shughuli zake nyingi kama ulizonazo wewe, anaambatana na wewe mpaka kijijini, anasaidiana na wewe kwenye msiba uliokupata.
Nashukuru. Yeah.
Kwa hiyo nakuonaga wewe wa tofauti.
Nashukuru sana.
Na ninaumia sana pale inapotokea umepata changamoto inayodondosha machozi kutoka kwenye macho yako, huwa ninaumia.
Changamoto.
Tunapitia changamoto kama mimi nimepitia changamoto kubwa. Kuna kipindi uliniambia Flora, viatu vyako havinitoshi. Lakini nilipokuja kwako nikakwambia dada Eliza, viatu vyako vinanibana. Kwa hiyo tumekuwa tukikutana na hayo. Tafadhali dadangu, ni wengi wanakufahamu kama mkurugenzi wa Grace Product, mkurugenzi wa Top TV, lakini nasema leo nimepata bahati kubwa sana ya kuzungumza na wewe. Tangu umepita kwenye changamoto, leo ndo tunazungumza mimi na wewe.
Yeah.
Na wengi wanatutizama kupitia Niteteetv, kupitia Top TV, kupitia Instagram jina la Grace Product, lakini kule kwa Flora Nitetee, Nifo Products, DDF Herbal Clinic TZ pamoja na Nifo Beauty College. Hizo ni mitandao ambayo tunaitumia na mitandao ile inatubeba na kutusogeza, japokuwa mitandao hiyo hiyo ilisababisha ukadondosha machozi.
Yeah.
Tuko pamoja naye, tutazungumza naye mengi, lakini kabla hajaanza kuzungumza nasi, kuna product ambazo ziko hapa mezani tutaziongelea mimi na Dr. Elizabeth, lakini ongeza sauti ya TV yako, kompyuta yako au simu yako. Kuna mengi utayakusanya kutoka kwetu hapa ili yakuongezee wewe kipato, lakini yakuongezee uthubutu wa kile unachokifanya. Dr. Elizabeth, karibu. Hivi mtu akikwambia au akikuuliza, kwani Flora ni nani?
Asante. Ni historia ndefu, ndefu sana. Hata tulivyokutana mimi nafikiri tulikutana kama miujiza. Kwa muujiza wa Mungu, maana haikuwa kwa akili zetu wenyewe. Lakini ni Mungu alifika mahali akasema lazima nikutanishe na wewe. Na ninachomjua Flora ni Flora ambaye nimekutana naye miaka 9 iliyopita. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2016 tulikutana pale Nyamagana katika maonyesho ya East Africa kama sikosei. Na uliweza kutembelea kwenye banda langu wakati huo nikiwa naonyesha bidhaa zangu, nikiwa sijulikani kiivo, na ndio maana nilikuwa nimeamua kupita kila aina ya maonyesho ambayo yanatangazwa, na unajua biashara ni matangazo. Kwa hiyo nilivyokuja Mwanza, bahati mbaya ulivyopita kwenye banda langu huku nikuta nilikuwa nimechelewa kufika siku hiyo. Kwa hiyo Flora aliacha maagizo kwenye banda langu kwa wale wadada ambao alikutana nao na kusema kwamba huyu mtu ninamtafuta siku nyingi mno. Na kweli nilivyofika yule dada akaniambia naomba Flora Lauwo, wakati ule ulikuwa Flora Show.
Flora Show,
Ule wakati ule ulikuwa unapatikana sana kwenye Star TV.
Star TV.
Okay, mimi binafsi kwanza nilishikwa kama na shock hivi, nikauliza Flora, Flora ananitafuta mimi? Star kama yule wakati ule, of course Flora nilikuwa nakuogopa. Unajua msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, alafu mtu ambaye unamuona anawika kwenye ma TV, kila mtu anamzungumzia Flora, Flora Show, Flora Show, alafu ghafla mimi tu kafanya biashara kadogo tu ndo first time nimekuja kwenye maonyesho ya kimataifa, alafu unaambiwa eti huyu mtu anakutafuta. Nikajiuliza huyu Flora ananitafutia? Nikamwambia mume wangu tumetembelewa hapa na mtu maarufu sana Flora Show, naye akaniambia namfahamu. Sasa sijajua ananitafutia nini. Kweli tukachukua namba yako ya simu, nikakupigia simu na ukaweza kufika pale kwenye banda letu. Niwe mkweli, Flora alipokuja kwenye banda letu ni dada mmoja mchangamfu sana. Kwanza sikutegemea vile ambavyo ulinipokea, ulikuja ukatukumbatia. Yaani una lugha ambayo nilikuwa nikikuangalia kwenye TV hivi nilikuwa naogopa kwamba hivi mimi siku nikikutana na huyu dada sijui nitaweza kuongea naye vipi. Lakini ni dada ambaye unafikika, ni dada mpole, yani the way hata hizi kazi ambazo nazifanya za watoto ambazo mimi mwenyewe niwe mkweli sijui kama nitaweza kufanya, ni kazi ngumu sana. Flora ukatuchukua ukasema twende ofisini kwako, na pale mtaa wa Deluxe, eh?
Ndio.
Yes.
Tukafika pale, Flora akazungumza na sisi mambo mengi sana. Na
Lakini nikukatize, nakumbuka wakati mlifika ulikuja na Siza Masisi mme wako.
yes, ambaye ndo mume wangu ya.
Alipofika akaingia pale studio, kwenye studio zetu ambayo ilikuwa ni studio ya Flora Show, nikamwambia natamani kufanya kipindi na nyie. Na hata sikuwa nimewatajia pesa, na nikamwambia lakini mna bidhaa nzuri, vifungashio vizuri, bidhaa yenu inauzika, lakini kwa mwendo huu kwenye maonyesho na kuuza kwenye magari mtazunguka Tanzania nzima na hamtotoboa.
Hatuwezi kutoka yeah.
Na nakumbuka nilimwambia kila kitu ni media.
Yeah.
Akanambia, alikutoa akakwambia, huyu anataka hela, hawa ni waandishi wa habari, hawa ni wanataka tu hela. Bahati nzuri
Sasa mbona unaongea kila kitu Flora?
wakati anakuambia mimi nilisikia.
Nilijua unamezea basi.
Nilisikia. Alafu nikawaita nikaambia mimi nitafanya na nyie kipindi bure.
Yeah.
Na nakumbuka nilikuwa na mdhamini wa programu yangu alikuwa ni Movit. Na nyie mlikuwa na products zinafanana na za kwake. Na pia kwenye TV nilikuwa napeleka program, ilikuwa ni TV ambayo singeweza kuingiza program ambayo nimeongea na bidhaa nyingine ambayo nimeongelea products kama biashara.
Yeah. Lakini ulijilipua.
Lakini nilisema najilipua leo, nitafanya juu chini hiki kipindi kipande hewani.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo kweli nilijilipua. Naomba nimalizie tu. Nilijilipua, nikarekodi na hawa watu program ya dakika 30. Nikaweka tangazo la Movit pale ndani, matangazo matatu, na Movit sikuiongelea kabisa, ni kama niliwa cheat. Alafu tukaongelea bidhaa zao.
Yeah. Yeah.
Wakasema wanatafuta mawakala Tanzania nzima, lakini pia wakasema wanafikika na simu zao zinapatikana. Ile programu ilienda hewani na Mungu alisaidia. Eleza nini kilitokea?
Dada mnyenyekevu, ni dada mwenye upendo wako ambao Mungu mwenyewe aliuleta ndani yako, hujaeditiwa wala hujajiedit, lakini nilikuona tu first time na kuona, niliona vile mapokeo ambayo ulikuwa umenipokea. Kwa hiyo baada ya kuja ofisini kwako Flora, ni kweli kama walivyozungumza dada wa watu, akatuona ni watu ambao tunauoga sana, na ndio ilikuwa nafikiri mara yangu ya kwanza sijui kufanya kipindi na TV.
Na TV.
Kwa hiyo nilikuwa naongea katika hali ya uoga sana. Wakati mwingine ulikuwa unasema cut, unaniambia doctor, tulia, tulia, tulia.
Ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi. Tunafundishana by then.
Unanifundisha. Wewe ni mtaalamu, ulikuwa mtaalamu vizuri sana. Mimi nilikuwa bado shamba shamba fulani hivi, sielewi, naogopa kioo. Ni kweli mtu siku ya kwanza unapokutana na kamera ni lazima unakuwa na uoga fulani. Alafu nilikuwa nahisi kama nakosea sana sana tu, lakini Flora ukiona nimetetemeka kidogo unamzuia kameramani wako, unanifundisha zungumza hivi, zungumza hivi. Ni kweli tukaweza kuzungumza, nikazungumza ambayo naweza kuyazungumza, nikaweza kujipromoti bidhaa yangu. Baada ya hapo kipindi kiliisha, Flora ukatukumbatia, ukatutoa au fikiria yaani umeenda kwa mtu ambaye wewe ndo unatakiwa umlipe, lakini Flora alisema siwachaji hata shilingi moja. Na baada ya hapo ulitutoa outing, ukaenda kutupa dina. Pamoja na kwamba ile dina ambayo nilikuwa na ila, lakini mimi ndani nilikuwa kama vile nasutwa. Kwa sababu kila tukijitahidi tutamani kutoa na sisi pesa, ulikuwa kitu unakikataa. Kwa hiyo unaweza kumuona huyu dada Flora ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo hata hii kazi yake anayoifanya ya kulea watoto, jamani, anaifanya kutoka ndani ya kilindi cha moyo, kwa sababu mimi anifahamu, lakini aliweza kunifanyia vitu vikubwa vya namna hiyo. Baada ya hapo tukaagana na Flora, tukarudi Dar es Salaam, kipindi kikaruka, ukatupigia tena, ukasema tena kipindi kitarudiwa, kikarudiwa. Nafikiri kiruka kwa mwezi mara 4 bila kulipa shilingi yoyote. Na pale ndipo Flora ukaweza sasa kuwa rafiki yangu wa hiari, ukiwa unaendelea kuni encourage kuzungumza na mimi kwamba dokta, huwezi kutoka bila kufanya matangazo na biashara ni matangazo. Ukasema naamini sasa umeona kwamba hiki ambacho tumefanya kuna kitu ambacho umekiona kikubwa.
Faida.
Ni kweli nilipata simu nyingi ambazo mimi mwenyewe nilishangaa, niliogopa, na wakati huo uzalishaji wangu haukuwa mkubwa, ulikuwa mdogo, ukoroga na mwiko.
Wa kukoroga na mwiko ule.
Kwa hiyo wateja wakafika mahali wamenizidi, nikawa siwezi kuwafikishia wateja mzigo kwa wakati. Kwa hiyo pale mimi ndipo nilipoona faida ya kwa nini tutumie media ili uweze kufanya biashara kubwa zaidi.
Ya media.
Kwa hiyo hivi mimi ndivyo nilivyomfahamu Flora.
Asante sana Eliza.
Yeah.
Lakini pia mtazamaji wangu, kupitia nilichokifanya kwake, mimi nilikuwa mdogo, yeye alikuwa mkubwa kwangu kidogo, na ukweli tulikuwa sasa ni ndugu, na mpaka sasa tumekuwa ndugu.
Yeah.
Nakumbuka kipindi kile Eliza alikuwa anakaa kwenye nyumba ya kupanga.
Yeah.
Alipokuja kufikia kujenga nyumba yake, akajenga pale kukawa na chumba kinaitwa Flora. Kile chumba ni changu. Kwa hiyo nikifika pale Dar es Salaam nalala kwenye chumba changu ambacho kiko ndani ya nyumba yake. Lakini pia ukweli alirudisha asante kubwa kwa sababu aliniletea cheni ya dhahabu ya gramu 15, aliniletea hereni na kanifanyia vitu vingi tu ambavyo vilikuwa ni gharama kubwa sana kuliko ile ambayo nilifanya. Siku zote usifanye kitu kwa sababu ya hapa, fanya kitu kwa sababu ya baadaye. Wale watoto ninaowalea ni kwa sababu ya baadaye yangu mimi. Kama nitakuwa nimelala ni kwa sababu ya baadaye ya kizazi changu. Kama sio watoto wangu basi ni watoto wa mwingine ambaye atakwenda kufanyiwa kama ambavyo nimefanyia wale watoto na wagonjwa wanaopita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo Grace Product alianzia pale na akaanza sasa kuwa kwenye media, amekuwa Channel 10, amekuwa ITV, amekuwa East Africa, amekuwa Star TV, na kote alikopita akatoka na TV yake inaitwa Top TV. Na leo ninazungumza naye hapa kwa kujivunia yeye kwa sababu hata ninaposhuka mimi kimapato ananiwezesha. Nakumbuka kipindi fulani nilikuwa niko nchini China na nilipungukiwa pesa kwa sababu utapeli ulikuwa ni mwingi sana kipindi kile. Kwa hiyo nilipoteza pesa kwa Kama itakuwa ni milioni 5 zaidi ya milioni 20.
5 tu,
Kwa hiyo yeye alinitumia milioni 15 ambazo zilinisaidia kuweza kununua mzigo na nikarudi Tanzania na nikaweza kufanya biashara, nikarudi pale nilipokuwa natakiwa kurudi na pesa yake nikarudisha kidogo kidogo.
yale mahindi yanakupa faida, labda umenunua mahindi ya milioni 4, lakini wewe ambaye ukaweza kuyauza kwa hiyo milioni 3 ni faida, sawa? Hapo naongelea faida kati ya milioni yake na hasara.
Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa tunabebana vizuri kabisa.
Kwa hiyo ukifikisha
Kwenye products zetu sasa, na mimi leo najinadi kwako my dear.
Je, wewe ni wa asili?
Mimi natumia ni mimi mwenye akili hapa duniani sasa,
Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia.
nilishasikia faida milioni 3, siangalii risk, nachofanya yangu ya dunia inanipa uthubutu, naenda kuchukua milioni 10 yangu, nadondoka Mbeya, naleta mahindi Arusha, nauza milioni 3, sawa?
DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778.
Narudi tena kwa mwezi, labda nimeenda mara nne, ni milioni 3 mara nne, hiyo ni hela chini. Inawezekana katika zile mara nne nilizoenda nilikutana na mushkeli kidogo ambayo imekuwa nikapunguza ile faida ya milioni 3 nikapata milioni 2.
Nyote mnakaribishwa.
Umenielewa? Mimi nitakwenda mara nne. Mwenye akili ya duniani, mwenye akili ya darasani sasa
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
atakuwa na kalamu na kalkuleta na kompyuta. milioni 10 nitakwenda kununua mahindi milioni 10, yatakuwa hiyo ni usafiri lakini kwenye usafiri itakuwa nimekodi, ana kalamu, anaona karatasi haitoshi, anarudi kwenye calculator, anaenda kwenye kompyuta, anafanya hesabu yote, anatengeneza hasara, anatengeneza riski, anatengeneza ya kupika labda yameoza, kupata.
Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Kwa hiyo yeye atachora chora, anamaliza mwezi anachora, mimi nimeshaenda mara ngapi? Mara nne.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Hiyo ndio akili ya duniani. Akili ya duniani haisubiri, haisubiri.
Wasiliana nasi kwa namba zetu.
Inakwambia fanya, thubutu, na kama utafeli inakwambia umefeli kwa sababu hujaribu.
Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu.
Kwa hiyo usikubali kuanguka kuanguka.
Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Huyo sasa.